Hi guys, ni Shua Boy hapa hivi. Leo nimekam kueleza kitu kimoja. Mi ni msanii najiita Shua Boy. Kwa YouTube najiita Shua Boy. Instagram najiita Shua Boy Lwandeti. TikTok najiita Shua Boy. Unaweza nifuatilia huko kote. Na ningependa niwaeleze hivi, maisha ya muziki. Maisha ya muziki si rahisi sana. But mi nikikumbuka vizuri venye nilikuwa nataka kuanzisha industry yangu, nilikuwa Kitale mahali panaitwa Ndalu, Sinoko. Ndalu alafu usonge chini kidogo Sinoko. Nikaja nikakutana na wasanii wawili. Hapo hivyo nilikuwa naimba tu ngoma ngoma tu funny funny tu. Kwa ile ngoma nilikuwa nimeandika ilikuwa inaitwa "Mademu wa Lwandeti tuko pamoja ndiyo, mademu wa Lwandeti tuko pamoja ndiyo." Sasa hiyo ngoma ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza kuandika but sikutoa. Nilikuwa tu naandika, nilikuwa tu naandika, nilikuwa tu naandika. Ikawa tu kwa hiyo area tu ya Sinoko. Nikakuja na nikapatana na kijana mmoja, vijana watatu, na kuna mmoja alikuwa best yangu. Tukakuja tukaenda kombea kuimba sheng. Nikakuja nikapata huyo kijana, tukaenda kwa kiwanja, kwa shule ya Sinoko, watu wamejaa. Eiba, watu wamejaa, wamejaa, wanataka tu kuona msanii akiimba. So huyo kijana venye alikuja, majamaa wakaniingilia, wakaanza kunichongoa ba. Wakanichongoa, wakanichongoa, wakanichongoa. Hapo hivyo bado nilikuwanga tu na hiyo ngoma tu ya "Mademu wa Lwandeti tuko pamoja, ndiyo mademu." Sasa hiyo ngoma tu ndio nilikuwa tu naimba. Nilikuwa nikijaribu sheng, ai, sheng naye imekuwa ngumu. Kwambia, sheng naye imekuwa ngumu yaani. Hey, but saa hizi naona niko at least kidogo. Ilikuwa ile wakati ilikuwa bana, sasa wacha niendelee na hiyo story ya kiwanja. Tulikuwa kwa kiwanja hivyo, tukakuja tukaenda kombe, tukaenda kombe kweli. Kijana akanishinda. Akanishinda kwa ukweli, ikawa tu mabeshte ukitembea mtaa, hey, matusi yanatembea. We sio msanii, achana na usanii. Sijui hauwezi, hii ni ya kujiekea, sijui nini, hakuna kitu unaweza, hata ukienda kutoa ngoma, hakuna mtu atakusupport, sijui, hey, ba. Nilikuwa nashangaa, kwani nilikosea wapi? Eh? Nilikosea wapi? Kwa sababu mi najua niko na talent. Mtu mwenye anajua ako na talent, yeye mwenyewe ndiye anajua niko na talent. Wewe mwenye hauna hauwezi ukajua uko na talent. But mi niko na talent ya kuimba na comedies. So hizo zote mi nazifanya, nachafua zote, hadi ukitaka collabo, mimi niko tu. Mi collabo ni bure. Mi collabo ni bure. Na saa hizi nikianza kueleza maisha yangu ya muziki, nina story ndefu sana. Niko na story ndefu sana. Alafu my guys, msisahau kuingia basi pale kwenye YouTube, Shua Boy ya SHUA, tuweke nafasi kidogo, boy ya kawaida, BOY. Utanifuatilia huko TikTok, kuna vitu nimeweka huko mzito mzito. Unifuatilia huko hivyo mtanipata, niko wazi huko hivyo. Hebu ingia pale YouTube, muongeze subscribe, share, comment, like. Ukitaka kunipata kwa rahisi unaweza search Kula Kula by Shua Boy, Oneka Mpenzi by Shua Boy, Waiter by Shua Boy, Gonga by Shua Boy. Na pia ukitaka comedy, ingia huko hivyo utazicheki zote, utazicheki zote. Ukiingia huko hivyo ukiangalia ni video moja iko itakuletea tu pale player by list. Utaenda tu hapo hivyo kwa all videos, utaenda tu hapo utacheki video zangu zote. Bila kusahau kusubscribe na kushare mafans wangu. Mi nawapenda, ndio maana nimewaletea ka advertisement kidogo. But wasanii upcoming kama mimi, ningependa kuadvise tu hivi. Tuungane na tukue kitu kimoja. Kwa sababu tukiwa kitu kimoja, hapo najua industry zetu zitaenda mbele na tutapata support atatusupport.
Ukiona mwenzako ni kama ameanza kulemewa sana, jaribu kumuinua, jaribu kumweleza. Asirudi chini, ainuke juu, apande juu. So sisi wasanii, mwenye ako chini, inua mwenye ako juu, inua mwenye ako chini. Na mwenye ako chini kidogo, inua mwenye ako chini kabisa. Tuinuane kimuziki. Unaona venye Tanzania inafanya, Tanzania inafanya wasanii wako wengi. Unaona, unacheki msanii ndiye ameanza industry, lakini tayari ameshajulikana nchi yote. Okay, mafans wangu nawapenda. Ni Shua Boy hapa hivi. Bye bye.